Neno kwa heri ni moja kati ya maneno ambayo yanaleta uchungu sana hapa duniani, hasa pale ambapo unayemuaga ni ndugu, jamaa ama rafiki ambao umemzoea na mara kadhaa mlikuwa mnafanya mambo mengi pamoja, lakini sasa unajua ya kwamba unamuaga ukijua hauwezi tena kumwamsha akaitika, kumuita akaitikia, kumwamsha akaamka, hauwezi kucheka naye wala kupanga naye mipango mingine yote hapa duniani. Kutoka kanisa la KKKT DMP usharika wa Tabata Kuu, mimi ni Bakari Chijumba na anaripoti kutokea hapa kanisani wakati zikifanyika shughuli za kuaga mwili wa Alberto Mrema ambaye alinusurika katika ajali ya gari iliyosababisha vifo vya mama na wanawe wawili, na yeye akawa amelazwa ICU katika hospitali ya Mloganzila, lakini naye amefariki dunia. Albert ndiye ambaye alikuwa dereva wa gari hilo ambalo liliacha njia na kisha baadaye kuingia bondeni. Ajali hiyo imetokea Jumamosi iliyopita maeneo ya Kibamba na kusababisha vifo vya watu watatu. Mama yake Albert ambaye anaitwa Immaculata Byemerwa mwenye umri wa miaka 49 pamoja na watoto wake Immaculata ambaye Albert anawaita ndugu zake, Jolista Byemerwa mwenye umri wa miaka 17 aliyekuwa anafanyiwa sherehe ya mahafali siku hiyo, pamoja na Janeti Byemerwa mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mwanafunzi aliyekuwa anasoma mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Albert Mrema ambaye anaagwa hapa leo alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Immaculata. Vilio, majonzi na simanzi vimetawala hapa katika kanisa hili la KKKT DMP usharika wa Tabata Kuu wakati akiagwa Albert Mrema, kijana mdogo tu ambaye amezaliwa mwaka 1994, anaondoka hapa duniani.
Marehemu alichaguliwa kujiunga na masomo ya biashara katika uhasibu, Bachelor of Commerce and Accounting, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2015 hadi 2018. Baada ya kuhitimu, marehemu alikuwa mjasiriamali hadi mauti ulipomkuta. Maisha ya kiroho. Marehemu Albert Anthony Mrema alikuwa ni mshirika wa kanisa la KKKT Machimbo Tabata jijini Dar es Salaam. Mauti. Marehemu alifariki tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika hospitali ya Mloganzila jijini Dar es Salaam akiwa anapatiwa matibabu baada ya kupata ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Kibamba jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 26 mwezi wa 11 2022. Albert Mrema atakumbuka kama kaka alikuwa na mapenzi, rafiki. Shukrani. Familia ya marehemu Injinia Josephat Mombe Byemera inatoa shukrani za dhati kwa ndugu, jamaa, marafiki na majirani na taasisi mbalimbali kwa kujitoa katika kipindi hiki kigumu cha msiba wa kakaangu Albert Anthony Mrema pamoja na msiba wa mamangu marehemu Immaculata Josephat Byemera na wadogo zangu wawili Janet na Jolista Josephat Byemera. Ni vigumu kumshukuru mtu mmoja mmoja kutokana na wingi wenu na kwa jinsi kwa kila mmoja wenu alivyojitoa na kuonyesha upendo wa dhati. Pamoja na hayo, shukrani za kipekee ziwaendee wananchi wa Samaria wema walioshuhudia tukio hili la ajali kisha kutoa msaada kwa marehemu, kumpeleka hospitali na kutoa taarifa kwa ndugu wa karibu. Shukrani zingine za kipekee ziwaendee uongozi, madaktari na watumishi wa hospitali ya Mloganzila kwa msaada mkubwa wa matibabu waliompatia kipindi chote tangu alipofikishwa hospitalini hapo mpaka mauti ulipomkuta. Aidha, tunashukuru uongozi wa serikali ya mtaa kwa ushirikiano mkubwa mnaoendelea kutupatia tokea mlipopata taarifa za msiba mpaka sasa. Familia inatoa shukrani kwa jumuiya ya Galilaya, uongozi wa ushirika wa kanisa la KKKT Machimbo Tabata kwa huduma tangu msiba wa kwanza wa mama Immaculata Josephat Byemera na wadogo zangu Janet na Jolista Josephat Byemera Mpaka leo kwenye msiba wa kakaangu mpendwa, tunakwenda kumpumzisha Albert Anthony Mrema. Tumefarijika sana kwa sala na fariji tuliyopewa kila siku. Tunaombea baraka na Mungu aendelee kuwabariki. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Nilikuwa najiuliza, Albert yuko kule hospitali, Irene ametoka masomoni, Albert hajapona, hao wengine wanaweza kurudi kwenye makazi yao. Hivi yule anakuwa na nani pale hospitali? Anakuwa na nani? Tulikuwa tunawaza namna ambayo hatujui Mungu anachofikiri. Hata juzi ulisikia pale tulipokuwa pale Tabata, mchungaji alisema ya kwamba kule hospitali tuna kijana anaumwa. Hatujui ya Mungu, lakini ashukuriwe Mungu kwamba amemtoa huyu kwenye maisha haya. Maombi yetu wote ilikuwa ni Mungu, angalau mwache huyo basi, angalau abaki kama ushuhuda. Mungu akaona isiwe tabu, ngoja na huyu naye nikampumzishe. Ameenda kumpumzisha. Na mimi niwaombe ninyi sasa mliobaki, mumsaidie Irene arudi masomoni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Irene mwanangu, Mungu akutie nguvu. Msiba, hebu ukubali kwamba wameondoka. Prince, kubali kwamba hawa wameondoka. Jack, kubali kwamba hawa wameondoka. Maisha mengine yaendelee, msiba uishe. Usifike mahali kila unakokwenda ni mfiwa. Asubuhi ukiamka umefiwa, mchana umefiwa, jioni umefiwa, usiku wa manane umefiwa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Familia, Mungu awatie nguvu, Mungu awatie nguvu ya mwilini na ya rohoni. Huzuni yenu iwe yenye matumaini, huzuni yenu iwe yenye matumaini. Mungu awatie nguvu, Mungu awatie nguvu, Mungu awatie nguvu familia. Asante wanafamilia, asante, asante. Mungu awabariki. Naomba tupite sasa. Asante, asante. Mungu awabariki. Naomba tupite. Mungu awatie nguvu. Naomba tupishe sasa, wengine wapite nao. Naomba wengine wapite nao. Naomba tupite. Asante, asante, asante. Wengine mpite, wengine mpite. Asante dada, asante, asante. Naomba wengine tupite, wengine tupite.